Kubuja Kitali, sie pale nyumbani wakija na nguo zao wanaondoka bila nguo.
Rudia tena MZARAMO.
Kwa hiyo tunasema kuno kwa kukaja kuisanmienda kubuja kitali.
Una maana gani?
Kujisemea Mnyakyusa pale sie nyumbani wakija na nguo zao wanaondoka uchi. Ala, una habari, watakucheka watu.
Tarehe 20 tena wanakuja.
Yoyote atakayekuja kwa Mkapa, sisi si ndo wenyewe kwa Mkapa, ule uwanja wetu sisi kwa Simba kwenye Tanzania yote tutaisema kwa Mkapa.
Hamtakuwa kwa Mkapa. Umefungiwa sasa Benjamin Mkapa.
Mungu atajali, utafunguliwa tu. Simba kubwa kuliko yoyote.
Kwa hiyo mnaamini tarehe 20 mtakuwa pale pale.
Utafunguliwa tu. Sasa kila mtu anajua kwa Mkapa ndo uwanja wetu. Alafu useme ufungiwe uwanja wetu vipi na vitu? Umefungiwa sawa kiserikali, unafanyiwa marekebisho kipindi hichi. Muda ukifika ukikaa sawa tupo pale pale. Wewe unadhania kama tukiwacha pale kwa Mkapa alafu tukaenda kule Zanzibar kwa mzee Jabu wa Miss Engineer, mzee Kajole, watatoka?
Na mipango ni ile ile.
Si tutawapiga mara tatu ya hapa. Maana kule hatari.
Kule ndio
La haula wala quwata, kule hatari. Kule wakifika ndo watakoga. Bora waje hapa kuliko kuvuka yale maji. Wakivuka yale maji kwa mzee Jabu wa Miss Engineer, balaa lake zito, hatari kule.
salamu.
Kwa hiyo bora wapate kwa Mkapa hapa kidogo, kwa sababu na Ngogwe watanyemelea. Sasa wakienda kule habari yake si itakuwa kubwa.
Salamu mmetuma salamu? Salamu mmetuma kwa hao au wapinzani wenu wanaokuja?
Kwa nani? Tulikuwa tunamaliza mechi hii. Kuanzia kesho, leo ndo tunaanza kutuma salamu. Wanatujua. Unajua wale ni wadogo tu, kuingia mpaka huko ni fluke tu. Kwa sababu wale wamefuzu wakiwa na pointi 8. Simba kafuzu akiwa na pointi chungu mzima. Kwa hiyo tuna utofauti siku zote, na ukija hata kwenye pointi za kavu, Simba sasa hivi yuko nafasi ya 4. Wale watu waliosema tujifunze kwao, basi imekula kwao. Kwa hiyo ina maana sisi Simba, ukimwona mtu amesema kwamba tujifunze kwao, kujisembea mchambuzi nguli kabisa David Pasco, mzee wa friji bovu, anakwambia hao wachambuzi njaa. Kuna wachambuzi njaa. Haya maneno ya mzee wa friji bovu. Kwa sababu huwezi kusema Simba, huwezi kusema Simba ajifunze kwa mtu.
Na yuko sawa kusema hivyo.
Simba ana robo finali ngapi?
Wao ndo wajifunze.
Twende kwenye robo finali ya shirikisho ngapi?
Robo moja ulimi nje.
Wao ndo wajifunze. Wana robo finali moja tu ya hii nani, wana klabu bingwa, wana robo finali moja tu. Ndio maana mimi siku zote nasema wakati sisi tunacheza wao wanasema sisi mwaka robo. Wao sio kwamba walikuwa hawataki na wao kuwa mwaka robo, ndio ilikuwa maisha ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, kuipata ile chai ndio mtihani. Kibiriti anapata wapi? Birika, sukari, moto, ndio maana anaenda kula mijani huko polini. Kwa hiyo na wale maisha yao kama ngedere, maisha ya tumbili ndio ya Yanga. Kwa hiyo sisi tulivyokuwa tunaingia hivi, sio kwamba wanafurahi, wanaumia. Sio wakati tunacheza wanasema oh corona. Je, wao corona walikuwa wamepona? Mbona walikuwa wakiingia raundi ya kwanza chani? Umeona? Kwa hiyo Simba ndio tunaiwakilisha hii nchi vizuri. Na
Kwa hiyo hapo wakubali wakatae, bado wana cha kujifunza kwenu.
sio waje na wanaendelea kujifunza, ila hawakubali kuambiwa wanajifunza. Kwani hamasa ya chini ya ardhi tunayopita mitaani, hamasa nyie nani kaanzisha? Nani? Alafu wao kama wewe umesema Ahmed Ally, na wewe nani? Hamasa ya kupita chini hii mitaani nani? Simba. Sasa wakati Simba ameanzisha yale, wao walisema wakionekana wanapita mtaani wachapwe mikwaju.
Mliwachapa sasa.
Hatujawachapa, tunakwambia ni nyinyi. Wanaiga ile kutambulisha wachezaji kabla ya ligi, nani kaanza? Wao walikuwa wanashika nani? Hata ukaona ile kwenye ile kutoa wasanii wakubwa, ina maana wakati Diamond anashuka na ndege pale, anashuka na helikopta imeshuka mpaka chini anashuka. Wao jambo lao lilikuwa kesho yake wakamshusha Harmonize na kamba kataka kufa. Akadondoka na kamba. Si unaona? Ina maana wanaiga vile vitu. Kwa hiyo wanaiga pasipo kusema.
Kwa hiyo nyie hamna kitu ambacho mmekichukua kutoka kwao
Hakuna hata kimoja. Hamna hata kimoja. Sisi ndo tunafanya jambo la kwanza alafu wao wanafuatisha. Hujaona wewe kwenye hizi hamasa zetu tunacheza mipira na wao hawajacheza. Walikuwa wanaficha ficha wasicheze, mwisho wa siku wakaenda kucheza wapi? Ilikuwa za kiemu wapi?
mpaka mkajua.
Ilikuwa za kiemu wapi? Za kiemu. Unaona uzuri wake nyewe wenyewe wa kweli. Hii ndo Simba. Simba ndo wa kila kitu. Simba ina mashabiki wa aina yake. Simba ina mashabiki wa aina yake. Simba wana mfano. Hapa hivyo tupo tuna namna gani kama Mungu atajali ya Mama Samia Suluhu Hassan akiweza kutusaidia kutupa ndege kwa bei ya serikali.
Bei rahisi kidogo, wananchi wasiumie, basi tunaweza kuchukua tukakodi ndege tatu kuelekea kule, kwa sababu kuna mashabiki 10,000 wanatakiwa kwenda wote hao.
Hii nusu fainali wanataka kwenda huko.
Wanasema tu atupe bei ya punguzo, ndege ya kukodi atupe bei punguzo tu, tunaweza tukachukua ndege tano tukaenda kule. Mashabiki wa mfano Simba. Ndio maana wale watu kuleta kwamba Simba ndo mashabiki bora kwenye kombe la AFL hawajakosea.
Hawakukosea.
Tulijaza uwanja na wale waliokuja viongozi wa CAF kule wa FIFA wote walivyoangalia wakasema hawa mashabiki wa mfano.
Wanastahili.
Yani hii Tanzania ukiiona inaenda hewani kimpira basi jua Simba, sio mwingine yoyote. Vimvinywila Magwiti hawezi kuifanya Tanzania iwe bora.
Mzaramo, tumalizie basi na hawa Mbeya City. Bila shaka mmekuja mkiwa mmerelax kwamba tunakwenda kuwaondoa kabisa kwenye haya mashindano na imewezekana hivyo, magoli 3-1 hawapo, mnasonga kwenda mbele.
Hawa jana walikaa na Ghalibu, hujajua. Hawa walikaa na Ghalibu akawaahidi atawapa pesa waifunge Simba, kwa sababu hao wamejua Simba tarehe 20 anacheza, kwa hiyo hatopiga ile fulu mziki.
Hata tumia nguvu nyingi.
Hatotumia. Kwa hiyo akakaa na Ghalibu kuhakikisha kwamba ile wae wamtoe Simba. Si unajua Simba anaogopa sasa hivi, ukiwaona ile hatuchezi, hatuchezi, wana maana yao. Sasa hivi wamekuja na nyingine wanasema wao tarehe 21 waende kule nani, wanatukimbia. Kumbe Simba yuko bize na mashindano ya kimataifa. Tarehe 20 anacheza, aende 21 kule, au wachezaji wa hali gani? Alafu tunakuja baada ya wiki moja tunacheza tena, ambayo kule inakuwa finali. Kwa hiyo hatuwezi kushiriki yale mashindano.
Hapo ligi itasubiri sana.
Kwa hiyo ina maana tunachokifanya sisi, wao wanakwenda kwa kutuogopa na watatuogopa hivyo hivyo. Hii ndio Simba.
Na wamesema wanachukua kila kitu, wanaanzia kule Zanzibar.
Kule alikimbia mwaka jana wakati sie tupo ninabeba kombe langu alikimbia. Sema kwenye hii limekuja.
Au wamechungulia wakaona hayupo.
Kwenye hii kafurahi kwa sababu imekuja sehemu mbaya. Si tunayo FA. Akikimbia kule huku akikaa vizuri nitamkamata. Si hapa tupo. Ajitahidi tu kushinda mechi zake. Chama la wana asije akamuondoa.
Bakiza mechi 4.
Anaweza akakimbia.
Kwenye table zinasoma mechi 5, ila yeye amebakiza mechi 4.
Wapi kwenye kule ligi? Haina shida. Simba hii si kila anayekuja nampiga, kila anayekuja nampiga, kila anayekuja nampiga. We uoni? Sasa ina maana mimi nina wasiwasi. Namsubiria yeye tu nimpige nimshushe kule chini. Ambayo anasema hachezi, lakini kwenye FA yuko tayari kuja. Lakini kwenye kule muungano anataka pia. Hii kwenye ligi hataki.
Hataki.
We ujioni ana nini hapo?
Anasema kamaliza.
Ngadu kwa ngadu. Toa mguu na weka mguu. Toa mguu na weka mguu. Waje wazee wao tuwamalize pale, tukaezie kileleni, tusishuke tena mpaka ligi inaisha.